Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Madereva wanaotumia soko la samaki Kunduchi wameiomba serikali kuwaboreshea kipande cha barabara kutoka barabara kubwa kwenda sokoni hapo, kwani imekuwa korofi na inapofika kipindi cha mvua husababisha shughuli eneo hilo kusimama. Wameiomba Kurasa kuwapazia sauti kwenye mamlaka ili changamoto hiyo iweze kutatuliwa na kuondoa kero kwenye eneo hilo.
Naomba serikali ituwekee angalau hata lami kutoka kipande cha hapa cha sokoni mpaka kule barabarani kidogo, kwa kutokana na mazingira yetu. Itatusaidia sehemu ziki katika kupita, kwa sababu gari zikija zile zinakuwa kama na matope. Kwa hiyo kitakaa tu mazingira fresh.
Barabara inakuwa changamoto kutokana na watu wanaotoa samaki sehemu tofauti kuleta hapa sokoni, wanakuwa wanapata changamoto ya kupitisha na magari kwa sababu barabara inakuwa mbovu.
Naiomba serikali tusaidie kututengenezea hata hapa sisi tukija napaki vizuri, tunafanya kazi kwa vizuri, hata kununua watu wanaokuja kununua samaki hapa, tunawafanyia biashara zao nao wakija wanafurahi.
Nilikuwa tunaomba serikali watengenezee sehemu nzuri, iwe na parking, soko liwe kubwa, kuwe sehemu ya kuuzia samaki na mama kuuzia samaki nani wanaume, yani kuwe sehemu tofauti tofauti.
Kiukweli kwa soko hili la halmashauri, kwa hadhi iliyokuwa nayo na barabara zilivyo na mazingira yalivyo ni tofauti, yani miundombinu si rafiki. Kwa hiyo sisi kazi yetu kusema kama viongozi na watumishi wa chini wa serikali, wako viongozi wakubwa ambao wanatusikia.
Tuendelee na Kurasa. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Singida SUWASA kupitia mradi wa uboreshaji wa huduma imefanikiwa kuwasogezea maji safi na salama wananchi wa mtaa wa Mungu Maji uliopo manispaa ya Singida, hatua inayolenga kumtua mama ndoo kichwani. Wakazi wa eneo hilo wameeleza kuwa upatikanaji wa maji safi utarahisisha shughuli za kila siku sambamba na kuokoa muda uliokuwa ukitumika kufuata maji maeneo ya mbali.
Ikumbuke mwaka jana eneo hili la Mungu Maji tulishasogeza huduma ya maji kwa kulaza bomba zenye kipenyo hiki cha inchi 2 umbali wa mita 1750. Hivyo ukichukua zile za mwaka jana na za sasa hivi zinakuwa jumla ya mita 2050, ambapo hiki tulichokifanya hivi leo kitakwenda kuondoa tatizo la maji kwa kaya zaidi ya 80 kama zinavyoonekana hapo.
Na nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatenda vitu kwa vitendo, kwa wakati na uhalisia. Na eneo hili lilikuwa ni tabu sana kupata maji.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunatumia gharama nyingi hasa katika fursa kwenye ujenzi. Unapotaka kujenga nyumba unaweza ukaitoroka. Inafikia kipindi bora wewe ukatafute sehemu ambao kwenye uhitaji wa maji. Lakini kwa kuwa mradi umetufikia, ni jambo la kushukuru Mungu, tutautumikia vizuri na tutaendeleza vizuri.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wanaofanya shughuli zao kwenye soko la samaki Kunduchi wameiomba serikali kuwatanulia soko hilo, kwani limekuwa likizidiwa na watu na kupelekea kukosa sehemu ya kufanyia biashara zao. Wanasema soko hilo ni dogo, lakini mahitaji ni makubwa, na kwa sababu samaki wanatolewa maeneo mbalimbali na kuletwa kwenye soko hilo.
Changamoto yetu ya soko kuwa dogo, tunaiomba serikali kwa sababu soko letu kila siku linazidi kukua. Sasa tunaiomba serikali itufanyie lolote lile ili mradi soko likue, kwa sababu serikali ina nguvu, ina uwezo, ina lolote la kufanya ili mradi soko letu liwe kubwa, lakini soko ni dogo sana.
Kero inatokea wachuuzi kama hivyo hawana sehemu za kupangia samaki, wachuuzi wanakuwa hawana sehemu za kukaa. Kwa kweli ni moja kati ya kero ya soko hili.
Changamoto tunazozipata kwa mfano sasa hivi tunaona tunavyopanga mpaka kwenye mimeza hiyo, ambapo huku hatuenei kwa sasa hivi. Sehemu inakuwa ni finyu. Muda mwingine mpaka tunafikia mpaka kugombana.
Nafikiri amekuja mhandisi hapa wa serikali kuja kuangalia hii hali na kuna vipimo vimefanyika, kwa hiyo tunasubiri majibu. Lakini unajua mambo ya serikali, unaweza wakapima leo miaka mitatu miwili kusifanyike kitu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.